Baada ya vurugu ndefu kutoka kule nchini Rwanda, wananchi wamerejea hapa nyumbani kwao uwanja wa kudai Chamazi, lakini jioni Yanga wamepata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Namungo. Wanasema goli la jioni ndio tamu. Niko na White Mapesa, ni kweli goli la jioni ndio tamu?
Goli la jioni ni tamu, lakini pia niwapongeze Namungo kwa sababu wamekuwa wakionyesha heshima kila tunapokutana. Kama mechi mbili tatu tumekutana, kama mnakumbukumbu kipindi tunacho kikosi cha kina Mkoko, forward yupo Moringa, tuliweza kusawazisha dakika za mwishoni sana. Lakini pia kwenye FA kama unakumbuka Metacha aliwahi kupangua penalty, lakini pamoja na hilo wamekuja kuonyesha tena leo uwezo wa kusema kwamba wenyewe ni washindani kwetu na huwa wanaweza kumiliki mpira juu yetu. Lakini pia nilipongeze benchi letu la ufundi akiongozwa na kocha mkuu, ameonyesha uwezo ule wa hali ya juu, kwa sababu game kama uliona walikuwa wanaweza kudefense, wana defense sana, akaona abadilishe plani ya kuweza kumiliki na pia kwenda kushambulia kwa hali ambavyo umeshaiona.
Wale ambao wanaosema Namungo wamekuja kwa kukamia wako sawa?
Hawajaja kwa kukamia kwa kusema kwamba wamekamia ili waweze kushinda, ila walikuja kukamia ili tusipate matokeo mbele yao, na mfumo aliokuja nao ndio maana uliona aliweza kujaza viungo wengi sana katikati ili aweze kumiliki mpira na kuweza kuzuia. Hilo ndio kitu ambacho aliweza kufaulu Cedric Kaze. Lakini pamoja na hilo, wakaangalia wachezaji ambao sisi tumeweza kuwatumia kwa siku ya leo, ni hao hao ambao walitoka kwenye game tafu kule Rwanda, wameweza kuweza kuanikiza kuweza kupata matokeo. Tuna gemu nyingi mbele ambazo kwetu sisi ni ngumu, hususan El Merreikh. Mchezo utakuwa mgumu sana katika mahali mengine kwa sababu tumeshawini, na unakumbuka kwamba mtu akishawini sehemu ambayo sio ya kwake au ugenini, gemu ikirudi nyumbani huwa ni ngumu kwa sababu wale hawana cha kupoteza. Kwa hiyo teacher akaweza, mwalimu kaweza kutumia ile hali ya kuweza kuweka wachezaji kwa ajili ya maandalio ya gemu kubwa inayokuja mbele.
Kwa namna unavyoona kikosi chako cha Young Africans,
Naam.
Nini kiboreshwe? Nini wachezaji wako wakifanya?
Kwa kuhusu spirit wanayo kubwa, lakini kuboresha, niseme tu na benchi la ufundi pamoja na kocha, jinsi anavyowatumia washambuliaji. Mara nyingi sana imekuwa kama ni bahati nasibu. Tunatumia striker mbili, mara tunatumia striker moja, alafu winga zinakuwa kama zinasaurika. Tunatumia sana midfield za katikati, unakuta namba 10, namba 8 zote zinaweza kushambulia, lakini bado ile striker ya kuweza kusimama na mabeki wasiweze kuhama, wao wanamlinda mwenyewe, bado hatuna ile kitu ambacho tulikuwa tumezoea msimu uliopita.
Kwa lugha rahisi, huwa mna miss Mayele.
Inawezekana tukawa tumemisi kwa sababu ameweka pengo kubwa kwa nafasi ambayo anacheza mpaka sasa hivi bado, ijapokuwa tunashinda, lakini kiungo kama kiungo wanacheza vizuri kama Pacome, maingizo mapya, lakini kwenye upande wa striker ambaye tulikuwa tumemzoea kama striker Mayele bado hajapatikana wa kuweza kustiki. Kufunga magoli sio tatizo, kila mwalimu anaweza akatumia formation ya kwake ili magoli yaweze kupatikana, lakini system ya kuweza kupata striker anayeweza kusimama na mabeki wasihame bado kwetu sisi bado hatuna. Ina maana tunaye Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda bado hawapo kwenye njia ile. Ndio maana unaona wengine wanatoka kulia. Kwa mfano Kennedy Musonda anaweza akaacha position ile ya striker akatoka nje, na ukiangalia Clement Mzize naye vile vile hatujapata mtu wa kustiki kusema kwamba tunatumia mfumo. Endapo mfumo mmoja wa striker ambaye anaweza kusimama akisaidiwa na mwingine, magoli yanaweza akawa yanapatikana kirahisi sana. Pamoja na hilo nipongeze benchi la ufundi, linalinda sana matokeo kuliko kitu chochote.
Bwana White, niseme asante kwa time yako.
Asante sana.